Promover TV, a home of testimonies.
Yes, hii ni Promover TV na karibu sana. Mimi ni Jacktan Msafiri, nyuma ya kamera ni Eric Audax. Tupo katika mkoa wa Simiyu, wilaya ya Busega, eneo fulani linaitwa Mwamagigisi. Huku tumekuja kwenye ziara fulani katika masuala fulani ya Injili, ndipo tukawa tumefika kwenye kanisa hili, moja kati ya makanisa ambayo tumeweza kuabudu katika siku hii, na baada ya ibada hapa tukasema tukufikishie ripoti hii hapa, kwa sababu sisi kama Promover TV tumevutiwa na kanisa hili, tumevutiwa na ibada inayoendelea hapa, na tukasema tukufikishie wewe, tukiwa katika kampeni yetu ya kujenga makanisa, tukaamini kabisa kwamba hili litakuwa moja kati ya makanisa ambayo tutaweza kuyajenga katika mwaka huu. Kwa hiyo jenga makanisa na Promover TV. Leo tuko Mwamagigisi, Simiyu, Busega, ndiko ambako tunaripoti kutoka kwenye kanisa hili zuri kabisa maeneo haya. Utakuja ufahamu kwa kina zaidi kuhusiana na historia ya kanisa hili na machache kuhusiana na hili kanisa, na bila shaka utabarikiwa sana. Kwa hiyo karibu tuweze kupata ripoti hii na bila shaka utabarikiwa.
Jenga makanisa na Promover. Ndiyo, jenga makanisa na Promover. Baada ya kuwezesha ujenzi wa makanisa mbalimbali katika maeneo mbalimbali nchini Tanzania, sasa Promover TV wakishirikiana na wadau mbalimbali wenye wito kama huu wa kujenga makanisa wanakuja na kampeni hii. Hii ni kampeni maalum yenye lengo la kujenga makanisa zaidi ya 20 kwa mwaka. Tunawatafuta, tunawawezesha, na kwa neema ya Mungu tunajenga makanisa yao. Hii ni kampeni endelevu ambayo tayari imekwisha anza, inaendelea na itaendelea. Shiriki sasa katika jambo hili kubwa la kipekee la kimungu. Jinsi ya kushiriki: tuma sadaka yako kwenye M-Pesa namba kujumlisha 255 762 841 734. Hiyo ni namba ya Tanzania, na M-Pesa Kenya Safaricom ni kujumlisha 254 113 844 735. Pia unaweza kutuma kupitia Equity Bank, akaunti namba 3005111819273. Lakini pia unaweza kutuma sadaka yako kupitia Western Union, MoneyGram, Ria, World Remit, Sendwave na njia nyingine nyingi. Namba zote za simu pamoja na bank, majina ya usajili ni Jacktan Arbogasti Msafiri. Tafadhali wasiliana nasi kwa namba tajwa hapo juu kupitia WhatsApp ili kupata maelekezo zaidi. Hakuna kikomo wala kiwango cha sadaka. Toa kadri ya uwezo wako. Na kwa maelezo zaidi kuhusu maendeleo ya kampeni hii, taarifa zote zitaendelea kutolewa kupitia Promover TV inayopatikana YouTube. Asante kwa kushiriki kampeni hii. Jenga makanisa na Promover.
Naam, muda huu sasa niko na mtumishi mmoja wa Mungu ambaye ndio mchungaji wa hili kanisa ambalo limetuvutia kiasi kwamba kampeni ya Promover TV, jenga makanisa na Promover TV, tukaamua kufika hapa. Kwa hiyo yeye ndio mwenyeji wetu, atajitambulisha na atatueleza mengi kuhusu hili kanisa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina sana. Mungu akubariki sana. Karibuni sana na tunawakaribisha kwenye kanisa hili.
Asante, ubarikiwe sana. Hebu jitambulishe majina yako.
Ninaitwa Mchungaji Stefano Sospeter Solima na tuko katika eneo hili la kijiji kimoja cha Mwamagigisi, wilaya ya Busega, mkoa wa Simiyu, nchini Tanzania. Tupo hapa tunamtumikia Mungu hapa na tunaendelea vizuri, tunamshukuru Mungu.
Hongera sana kwa huduma.
Asante sana, karibuni sana.
Kanisa hili ni kanisa gani?
Ni kanisa la Uamsho wa Roho Mtakatifu. Tuko hapa tunamtumikia Mungu kwa jinsi ambavyo Bwana anavyotutumia. Ndiyo.
Sawa. Kanisa hili lina muda gani hapa mchungaji?
Kanisa hili tumeanza mwaka 2017. Ndipo tukaanza kulingana na hali za changamoto, ndio maana unaona ndio tunaendelea kwa hali hii Lakini 2017.
2017. Aha.
Ndiyo.
Oh.
Yeah.
Sawa. Kwa hiyo mpaka sasa hapa kuna jumla ya waumini wapatao kama wangapi?
Jumla ya waumini tulionao kwa sasa, kwa ujumla tunao waumini 50, na kwa bahati nzuri kama jinsi mlivyofika na ninyi mtajionea kwa macho yenu, tunaendelea kumtumikia Mungu. Ndiyo.
Na wewe ni mwenyeji pia wa eneo hili?
Ya, mimi pia ni mwenyeji wa eneo hili, japokuwa nilitokea sehemu, lakini pia kwa sasa naona ni mwenyeji pia. Ndiyo.
Kwenye mtaa huu kuna makanisa kama mangapi ya kiroho?
Kwenye mtaa huu makanisa ya kiroho yako makanisa matano.
Makanisa matano.
Ndiyo.
Haya, tuzungumzie sasa habari za hili kanisa lako. Sisi tukiangalia kwa macho tu kwa haraka hapa tunaona ni jengo bado na kuna hatua ambazo hazijapigwa katika ujenzi na mambo mengine. Hebu tueleze wewe kwa ujumla, kama mchungaji mwenyeji mahali hapa, kuna unaweza ukatupatia picha gani kwa yule ambaye anasikiliza kwa sasa? Wengine wanasikiliza, wengine wanatazama, lakini wengine wanasikiliza. Umpatie picha aweze kufahamu ili kanisa lipo kwenye mazingira gani, tukiongelea masuala ya ujenzi pamoja na muonekano kwa
Tuko hapa na kama mlivyofika na mlivyoona maeneo haya kwamba eneo hili sio eneo ambalo ndo tulianza kwa ajili ya kazi ya Mungu. Tulianzia kwenye ghala la store ambayo tulikuwa tumeadhimishwa na jamii ambayo ilikuwa ni ushirika. Kwa hiyo tumeabudia humo muda kadhaa ambao tulikuwa tunaendelea kumtumikia Mungu, lakini tumetoka hapo tukahamia kwenye eneo moja ambalo tumekodi kwa mtu ili kwa ajili ya kuendelea na kazi ya Mungu. Bado hatujapata kiwanja cha kanisa. Na ndio maana hata ujenzi bado haujaanza kuwa rasmi kwa sababu kuna changamoto ambazo zilizopo kwa ajili ya mazingira kama hayo. Ndio.
Aha, kwa hiyo hapa mlipo ni kwa muda tu.
Hapa tulipo ni kwa muda, tukipata sehemu fulani eneo jingine tunanunua, afu baada ya hapo tunaanzisha kabisa ujenzi wa moja kwa moja.
Kwa mshapata sehemu nyingine?
Maeneo yapo pia, maeneo yapo ambayo ni ya kununua yanahitaji pesa. Sasa kulingana na hali ambayo tulionayo bado hatujapata pesa na kununua hilo eneo, bado hatujapata.
Aha. Mapungufu mengine yaliyopo kwenye kanisa hapa ni yapi?
Mapungufu mengine yaliyopo kwenye kanisa hili, kama tulivyosema, sehemu kubwa ni kwa ajili ya jengo, lakini pia baada ya jengo kuna vitu ambavyo vinavyoonekana kwa ajili ya mazingira mengine, huduma za kawaida ambazo kama za kuendeshea ibada, vitu vingine. Tuna upungufu pia wa vyombo kulingana na hali tulionayo sasa. Japokuwa tunavyo lakini bado havijakizi. Tunahitaji pia tuongeze kulingana na eneo hili ni eneo la watu wengi sana, na kiasi kwamba kama Mungu akifungua njia tukapata huduma hii, mambo hayo yote, basi tunaamini kabisa kwamba tutakuwa mbali sana kwa ajili ya utumishi wa Mungu na watu wataokoka zaidi. Yeah.
Sawa. Tupo kwenye kampeni yetu ya kujenga makanisa na tunazunguka maeneo mbalimbali kwa ajili ya kuonesha yale makanisa ambayo tunatamani kuyajenga.
Ndio.
Na nikupatie taarifa tu kwamba hili pia ni moja kati ya makanisa ambayo tumevutiwa kwa ajili ya kuweza kulijenga sisi pamoja na wale ambao wanafuatilia Promover TV. Sasa mimi nina swali moja ambalo ningependa nikuulize wewe hapa kuhusiana na tukiamua tujenge hili kanisa hapa, wewe ungependa tulijenge hapa hapa ama tujenge sehemu nyingine?
Mimi nilikuwa ninapenda kama kutakuwa na uwezekano pia, kwa sababu hapa hapa eneo hili kuna eneo jirani ambalo pia na lenyewe linauzika. Kulingana na ile hali center iko karibu sana. Ilikuwa ni vizuri zaidi kama kanisa lingekuwa katika maeneo haya, itakuwa imependeza zaidi.
Hiyo sehemu inayouzwa ni kiasi gani?
Kiasi kama cha 1,500,000.
1,500,000.
Ya.
1,500,000 ni sawa na dola kama za Kimarekani, dola kama 600 au 650. Atatupatia ngoja hapo director atatupatia kwenye dola hapo ni ngapi.
Kwa hiyo ni milioni 1.5, si ndio?
Yeah.
Milioni 1.5. Na ujenzi kama ujenzi ni kanisa la aina gani ambalo unatamani liweze kujengwa?
Tunahitaji kujenga makanisa haya ya kisasa kwa sababu eneo hili ni eneo la watu wengi, makazi ya watu wengi. Kwa hiyo linahitajika kanisa ambalo litakalohitajika kujengwa ni kanisa kubwa ambalo litakuwa sio kanisa la muda, ili kusudi litakuwa limechukua muda mrefu. Kwa hiyo ni kanisa tu kubwa ambalo litakuwa na kawaida yake kwa ajili ya kuonyesha hali ya muda mrefu kanisa likiendelea,
La kubeba watu kama wangapi?
La kubeba watu kama 1800.
1800. Okay. Sawa. Haya. Okay, director ananionyesha hapo kitu kwamba kwa pesa hii ambayo anaieleza mchungaji ya kiwanja ni dola za Kimarekani kama 600, 660, 50, 60, 64 na kuendelea. Tuseme sasa, tuseme 700, tuseme tu hivyo kulingana na kupanda kwa dola na kushuka kwa shilingi, kupanda kwa shilingi na kushuka za Kitanzania. Kwa hiyo inaweza ikawa ni dola 700 atapata kiwanja. Ikipatikana dola 700 atapata kiwanja, na baada ya hapo ujenzi utaanza. Kwa hiyo deni la kwanza ama kama jenga makanisa, deni la kwanza ambalo tunaweza tukawa nalo ni kuanzia kwenye kiwanja. Kwa hiyo hapa ni kwa muda. Kwa hiyo ikipatikana dola 700 tunaweza tukaanza kupata kiwanja, alafu ujenzi sasa ukaanza. Mtumishi wa Mungu, sisi ni tunatamani tuweze kukushika mkono katika hili, sisi pamoja na wasikilizaji na watazamaji, ili angalau ujenzi uweze kuanza mapema iwezekanavyo. Hili unaweza ukalizungumziaje kwa yule ambaye anatamani sasa kushika mkono ili kuweza kufanya ujenzi wa hili kanisa?
Asante sana. Ni kwamba baada ya kupatikana kiwanja ambacho sasa tutakuwa na uwezo wa kufanya kila linalowezekana kwa ajili ya ujenzi wa kanisa sasa ambalo litakalokuwa ni jengo la muda mrefu sasa. Na niombe tu kwamba kama mtu atawiwa kwa ajili ya kutushika mkono kanisa hili la Uamsho, sasa tutashukuru kwa kweli, kwa sababu atakuwa ametupa company na hili jengo litakuwa na pesa litakuwa na pesa kwa sababu kulingana na matirio ya ujenzi jinsi yanavyoendelea kupanda na jinsi ya muundo ambao kanisa tumeamua kufikiria kulijenga. Sasa hiyo hali kwa hiyo kanisa hili tunafikiria tukiwa angalau na milioni 8 itatusaidia sana kiwango, kwa sababu baada ya kupata kiwanja sasa tunaanza kudesign utaratibu wa engineer sasa ataona namna ya jengo hilo.
Milioni 8, yani unamaanisha kwamba ikipatikana milioni 8 ndio bajeti ya ujenzi wote wa jengo ambalo mnatamani liwe la kanisa.
Tathmini. Milioni 8 ndiyo bajeti ya ujenzi kwa ajili ya kuinua lile boma. Kabla hatujaezeka. Naona kwa hiyo milioni
Na kama na kuwezeka kabisa kuanzia msingi, boma mpaka kuwezeka na finishing
litachukua milioni 15, milioni 15.
milioni 15. Hebu jaribu hapo director kunitafutia hiyo milioni 15 za Tanzania ni sawa na dola ngapi? Ili pia tuweze kuliweka kabisa moja kwa moja hapa wakati mtumishi wa Mungu tukiwa tunaelekea tamati tamati hapa. Haya, hebu tueleze pia mtumishi wa Mungu, mtu anaweza akafikaje hapa kanisani na ratiba za ibada zikoje? Hebu tupatie pia kwamba direction kabisa kwamba ukija Busega unafika hapa na hapa mpaka unafika eneo hili. Karibu sana.
Asante. Hapa eneo hili la Mwamagigisi na wilaya hii ya Busega katika nchi ya Tanzania, ukiwa unatokea Mwanza utapita Nyashimo pale, utaingia na barabara linaloenda Bariadi Dutwa. Ukifika pale utafika kwenye sehemu inaitwa Nyangili Kona. Baadaye kuna njia inayokata mkono wa kushoto, utaingia moja kwa moja katika kijiji hiki cha Mwamagigisi, na eneo hili tayari utakuwa umeshatupata kabisa.
Na mtu yeyote ambaye pia atakayehitaji kuingia na kuja kanisani, manake namna utaratibu wa ibada zetu, ibada za Jumapili tunaanza saa 2:30 maombi. Baada ya hapo tunaingia kwa ajili, tukimaliza maombi tunaingia kwa ajili ya kumsifu Bwana na kumtukuza kwa namna ya sifa na mapambio ya kila namna jinsi ya kumuinua Mungu. Lakini pia baada ya hapo saa 4 kamili tutakuwa na vipindi vya waimbaji wa kwaya na watu wanaoweza kumtolea Mungu ushuhuda na mambo ya kumtolea Bwana kama matoleo mpaka saa 6 kamili. Saa 6 kamili neno litasimama kwa ajili ya mhudumu au mtumishi kwa ajili ya kulisha kundi, ambao itatupelekea mpaka saa 7:30 ndipo tunafunga, tunafika hitimisho kwa ajili ya ibada zetu kanisa hili.
Ubarikiwe sana mtumishi wa Mungu na hongera sana pia kwa mara nyingine.
Asante sana. Asante sana.
Sawa, basi kama ambavyo mtumishi wa Mungu mchungaji ameweza kutueleza hapo, gharama ambayo ameikadiria kwa makadirio kwa jengo ambalo nalihitaji la kanisa ni, amesema ni milioni 15, si chini ya milioni 15, ambazo ukizipeleka kwenye US dollar ni kama dola 6,400, sio chini ya dola 6,400 kwa rate ya shilingi ya sasa. Na kwa hiyo 6,400 hapo ukijumlisha pamoja na ile 600, ile dola 660 ile ya kwanza, unapata na dola isiyopungua 7,100 mpaka 200 hapo. Kwa hiyo ikipatikana dola 7,000, tuseme 500, 7,500, mchungaji ana imani kabisa kwamba hapa tutajenga kanisa kuanzia msingi, kununua kiwanja msingi mpaka boma lote. Kwa hiyo kupitia kampeni hii ya Jenga Makanisa na Promover TV tunakualika wewe ambaye uko tayari kulijenga hili kanisa ama makanisa mengine yoyote ambayo tunayaleta kwenye kampeni hii ya kujenga makanisa. Karibu, karibu sana, unaweza ukashiriki, na jinsi ya kushiriki tumekwisha kuonesha kwenye tangazo hapo. Unaweza ukatumia namba za kwenye tangazo hapo, lakini kwa wewe ambaye haujatazama tangazo hilo, kwa hiyo unaweza ukashiriki wakati wowote kwenye kampeni hii. Aidha ukasema unahitaji kulijenga kanisa hili la Uamsho huku Busega Simiyu, ama makanisa mengine yoyote ambayo tunakuletea kwenye kampeni yetu ya kujenga makanisa. Na tayari tuna akaunti ya benki pamoja na namba za simu ambazo unaweza ukazitumia kwa ajili ya kutuma mchango wako. Namba za M-Pesa, kuna namba ya M-Pesa Tanzania pamoja na M-Pesa Kenya. Ya M-Pesa Tanzania kujumlisha 255 762 84 1734. Ngoja nitaje kwa urahisi zaidi kwa Tanzania kunielewa. Namba ya M-Pesa Tanzania ni 0762 84 17 34. Hiyo ni M-Pesa Tanzania. Na M-Pesa Kenya, yani Safaricom, ni kujumlisha 254 11 38 44 735. Hii pia naweza nikaitaja kwa urahisi zaidi kwa wale walio Kenya utaielewa vizuri, ni 011, yani 011 38 44 735. Kwa hiyo hii inaanza na 011 011 38 44 735. Hiyo ndio M-Pesa Kenya. Lakini pia unaweza ukatumia namba hizo kwa ajili ya mawasiliano ya WhatsApp. Unaweza ukaja kwenye WhatsApp tukakupatia maelekezo zaidi ama mawasiliano zaidi, ama kama unakwama jinsi ya kutuma mchango wako, tumia hizo nambari pia tukawasiliana hapo na mambo yakawa vizuri kabisa. Na namba ya benki pia tunatumia Equity Bank, pia namba hii ipo, unaweza pia ukatutafuta kwenye namba hizo tukakupatia hiyo namba ya Equity Bank kwa wewe ambaye unasikiliza, lakini kwa wewe ambaye unatazama, namba ya Equity Bank tayari ipo kwenye skrini yako hapo. Ubarikiwe sana, endelea kufuatilia Promover TV, endelea kushiriki kampeni ya kujenga makanisa na Promover TV. Asante sana. Jina langu mimi ni Jacktan Msafiri. Nyuma ya kamera ni Eric Audax pamoja na Joshua.
Jenga makanisa na Promover. Ndiyo, jenga makanisa na Promover. Baada ya kuwezesha ujenzi wa makanisa mbalimbali katika maeneo mbalimbali nchini Tanzania, sasa Promover TV wakishirikiana na wadau mbalimbali wenye wito kama huu wa kujenga makanisa wanakuja na kampeni hii. Hii ni kampeni maalum yenye lengo la kujenga makanisa zaidi ya 20 kwa mwaka. Tunawatafuta, tunawawezesha, na kwa neema ya Mungu tunajenga makanisa yao. Hii ni kampeni endelevu ambayo tayari imekwisha anza, inaendelea na itaendelea. Shiriki sasa katika jambo hili kubwa la kipekee la kimungu. Jinsi ya kushiriki: tuma sadaka yako kwenye M-Pesa namba kujumlisha 255 762 841 734. Hiyo ni namba ya Tanzania, na M-Pesa Kenya Safaricom ni kujumlisha 254 113 844 735. Pia unaweza kutuma kupitia Equity Bank, akaunti namba 3005111819273. Lakini pia unaweza kutuma sadaka yako kupitia Western Union, MoneyGram, Ria, World Remit, Sendwave na njia nyingine nyingi. Namba zote za simu pamoja na bank, majina ya usajili ni Jacktan Arbogasti Msafiri. Tafadhali wasiliana nasi kwa namba tajwa hapo juu kupitia WhatsApp ili kupata maelekezo zaidi. Hakuna kikomo wala kiwango cha sadaka. Toa kadri ya uwezo wako. Na kwa maelezo zaidi kuhusu maendeleo ya kampeni hii, taarifa zote zitaendelea kutolewa kupitia Promover TV inayopatikana YouTube. Asante kwa kushiriki kampeni hii. Jenga makanisa na Promover.
Promover TV, a home of testimonies.